Uhusiano la Diva ulikuwa unalionaje?
Mimi mwanangu nilishasema kuwa pale hakuna chochote. Yule hamna kitu. Nilisema.
Na ulishawahi kumwambia?
Sikuwahi kumwambia, lakini nilihojiwa na nikasema yule mramba lipsi hamna kitu pale. Hamna.
Okay.
Kweli kabisa. Na hayakuanguka mbali. Yale yamekuwa.
Mama Love Kungwi, wewe ni mmoja pia kati ya mtu ambaye ni mtu wa karibu sana na Diva, na most of the time tumekuwa tukizungumza, unasema unampenda sana Diva, ni binti yako, tunaona mpaka unampelekeaga maua studio. Lakini juzi Diva alifunguka katika akaunti yake ya Instagram. Of course tunafahamu Diva ameachana na mume wake, lakini juzi alifunguka kwamba amerudi katika dini yake ya Ukristo, Mcatholic. While alivyokuwa ameolewa alikuwa yuko katika dini ya Kiislamu. Hii kuhama, kuachana na mume na kuhama dini imekaaje kwa Diva? Na in general, wewe kama kungwi umempokea binti katika dini hii, umemfundisha, alafu unakuja kusikia kwamba amerudi katika dini nyingine.
Kwa kumfundisha sijawahi kumfundisha, ila nikienda pale kwenye kipindi wananiita, nakaa naye na ananipenda, niseme ukweli, na mimi nampenda. Maamuzi ni ya mtu mwenyewe binafsi. Mimi siwezi kumsema vibaya wala kumsema, yani kusema kafanya hivi kafanya hivi. Ni maamuzi yake, sio mtoto yule. Kashapita miaka 18, kwa hiyo ana akili yake timamu. Kafanya kila kitu kwa maamuzi yake sahihi aliyoyaona yeye. Mimi nimeheshimu maamuzi yake bwana, na yaheshimu maamuzi yake, kwa sababu dini yetu haichezewi. Kwanza niseme ukweli, dini yetu haichezewi, huwezi ukaingia alafu na kutoka. Lakini yeye nadhani alikwenda kule, lakini alimfata mume, pengine hakufata dini. Wengi hawawezi kujua hilo. Mtu huwa akisema nimesilimu kwa ajili ya kuolewa, anakuwa amefata mume, na yule mwanamme alitakiwa yeye sasa ndio amweke sawa, angekuwa amempangia hivi hivi na angeenda naye vizuri, sidhani kama angerudi yule, angeondoka. Kwa hiyo yule kamkosea, na yeye tena hakuelewa umuhimu wa dini yetu, umesema nini, hakujua hilo. Kwa hiyo akaamua kurudi kule kule alikotoka, na kule ndio alikozaliwa. Kwa hiyo huwezi kumkandamiza au kumsema vibaya. Karudi kwake alikotoka, hakuzaliwa Muislamu, kule kaenda kamfata mume, hakufata dini. Kwa hiyo ndo karudi huko kwa alikotoka. Na wengi tunawaona wako hivyo, sio yeye tu. Tusije tukamlaumu yeye kwa sababu kafanya hilo jambo. Yeye alikwenda kwa mapenzi ya mume. Sasa mapenzi ya mume yamekwisha. Kuna watu wamefika eji za utu uzima, walioana kama hivyo na Waislamu, baada ya kuwa wameshazaa mpaka watoto watu wazima, wanaume wamewaacha. Kwa hiyo wao wamerudi kwenye dini zao. Nimeona vitu hivyo, wengi tu wamefanya hivyo. Kwa sababu gani? Hawakufata dini, wamefata mume.
So changamoto huwa iko wapi? Ni changamoto ni kwa wale ambao wanawahamisha wenzio dini, yani like yule aliyomfanya mtu kuwa Muislamu au aliyomfanya mtu kuwa Mkristo, au changamoto ipo kwa yule ambaye hakuipokea dini, amempokea mume?
Changamoto ziko sehemu zote. Ukitaka kuingia sehemu, hasa dini, uwe na imani nayo. Dini imani. Kwa hiyo kama huna imani nayo, hata mtu akikuacha we utaondoka, kwa sababu hukuwa na imani na ile dini. Na kama ulikuwa na imani nayo huwezi kutoka. Na waume wanaowaoa wanawake ambao wanawatoa kwenye dini zao hawawatendei haki. Mara nyingi wanatokea ndio vitu kama hivyo, hawafikirii mbele itakuja kitu gani ambacho kitaweza kumfanya yule mtu ambaye umemuingiza kwenye dini akaondoka. Ni wengi wanafanya hivyo, wanafanya vitu vibaya, wanawakosea sana sana sana. Kwa hiyo ndio hivyo inatokea hivyo.
Ulijisikiaje sasa pale umesoma post ya mtoto wako, unaona kwamba Diva bana alikuwa labda nilikuwa nampelekea udi, vitu kama hivyo vya kunukisha, kwa sababu Wakristo sidhani kama wanatumia sana hizi mambo sasa hivi tena unakuta siwezi mwanao kasharudi. Ulijisikiaje?
Udi sio harufu za Kiislamu. Udi ni harufu za Kiarabu, na wapo Waarabu wa Kristo pia wanatumia udi. Udi ni vitu vya traditional.
Okay.
Sio ni kukatishe kwa sio Wakristo ambao hawatumii udi, wanatumia. Wakristo wanatumia udi, wanatumia ubani, ni vitu vile ambao mapenzi ya mtu.
Okay.
Kama mfano perfume za kizungu, tuseme wanatumia Wakristo tu, wanatumia na Waislamu.
Hapana.
Kwa hiyo udi ni kitu ambacho mtu anapenda.
Zile harufu zinavyokuwa. Na yeye udi kaupata kwa sababu anapenda kunukia. Anapenda kunukia. Na mimi lile nilivyoona kwa amerudi kwenye dini yake, kusema kweli sikusema lolote. Nilikaa kimya na sijaonana naye, na maisha ya mtu anayaamua yeye mwenyewe. Huwezi kumpangia. Anachotaka anafanya, hataki anafanya. Yule ana baba yake, anao mama zake wadogo.
No sana katika mitandao kumwambia kwamba kwa kuwa mume wake ameoa, alokuwa mume wake mene, ile kumzungumzia katika mitandao kwamba watu wanasema Diva haja move on, bado anampenda nini. Wewe kama kungwi, of course umepitia hivi vyote na unajua kabisa huyu mtu ame move on na huyu mtu bado haja move on. Ukimwangalia binti yako Diva unamwonaje?
Kwa Diva kwa sasa hivi kasha move on, ila ni kuna zile ambazo yeye mwenyewe ana vitu vyake anatengeneza. Kwa hiyo akizungumzia kitu fulani, of course watu watakwenda sana. Atapanda sana. Kwa hiyo lazima akizungumzia kile kitu ambacho kilikuwepo na yeye, kwa sababu kile kitu akikizungumzia ndio pale watu wanakuja na komenti zao, oh, umefanya hivi, umefanya hivi. Kwa hiyo kwake yeye ni kazi mojawapo ile. Anazungumzia vile, sio kuwa haja move on. Hata kwangu mimi mfano naweza nikamzungumzia baba wa watoto wangu, sio kusema sija move on. Nime move on kwani nakaa naye? Kwani na Diva yeye yule mganga anaishi naye? Si haishi naye. Ya, anaishi na maisha yake, yuko kwake, anaishi na vitu vyake na maisha yake. Kuzungumzia ni kama hadithi unazitoa zilizopita.
Okay. Hivi na ulivyokuwa ukiyaona yale mahusiano ya Diva na alikuwa mume wake, wewe kama kungwi na mtu mzima pia, unajua kuna mahusiano ambayo mtu ukiangalia unajua kabisa haya hayafiki mbali.
Uhusiano Mimi mwanangu nilishasema kuwa pale hakuna chochote.
La Diva ulikuwa unalionaje?
Yule hamna kitu. Nilisema.
Na ulishawahi kumwambia?
Sikuwahi kumwambia, lakini nilihojiwa na nikasema yule mramba lipsi hamna kitu pale. Hamna.
Okay.
Kweli kabisa. Na hayakuanguka mbali. Yale yamekuwa.
Na ulijuaje kwamba pale hakuna mtu? Kwa sababu mume wake alikuwa akizungumza katika mitandao, unaona anaonyesha jinsi ya kumpenda mwanamke, jinsi sijui ya kum.
Sisi bwana watu wazima tunaona mbali.
Okay.
Tunaona mbali, tunajua. Mimi ninao watoto wa kiume. Najua mtoto wangu mshenzi yupi na mwenye adabu yupi, na ninawajua. Na nikimwona tunamwambia wewe mshenzi, wewe una hivi una hivi. Kwa hiyo najua mimi mama nimezaa, naelewa. Hata sisi mama yetu, marehemu mama yetu alikuwa anatujua mshenzi yupi, mwenye adabu yupi, alokuwa mjeuri yupi, alikuwa anajua kila kitu. Kwa hiyo kama mama umezaa, una experience ya kujua watoto wanakuwa vipi. Kwa hiyo ukiangalia kule, we yule ana historia, unajua kabisa alikuwa na mke huyu, alikuwa na huyu, alikuwa na huyu. Kwa hiyo unajua pale hamna kitu. Pale alioa, kapata jina. Hivyo sasa hivi yuko kwenye hizo bongo movie nini, Mungu kamjalia si haba kajulikana. Kwa hiyo ile alikuwa anataka apite njia tu. Alikuwa anapita kama njia tu pale, kama wanavyopita wengine, na yeye kapita.
Na hiyo kuachana na mtu alafu unaujua unasema mimi simfahamu, hiyo imekaje? Ni vizuri hivyo kwamba watu sawa tumeachana, ndo tukionana useme kama unijui wakati mimi nimekupa mpaka jina.
Kwa mtu yoyote, hata mimi ex wangu nilisema Mungu amrehemu ahera aliko. Kwa hiyo hata hiyo kitu cha kawaida, mbona vitu hivyo kuvisema, yani vitu vya kawaida hasa kwa dunia ya sasa. Unaweza ukawa na mtu alafu mkaachana, ukasema mimi simjui kweli. Hata mimi sasa hivi mtu kama nilikuwa naye nitasema nasi nilikuwa simjui, kwa sababu sishapita, imetoka hiyo, ishazikwa. Basi tena.
Na kakake.